Mtazamaji wa Global TV, ikiwa ni jana tu Global TV imeripoti taarifa ya mtoto Angel Albert Kamugisha kupotea, basi leo tumeweza kupata taarifa njema kabisa kupatikana kwa mtoto Angel. Mama yake alikuwa halali takriban siku 3, anywi ali chochote kwa ajili ya kumfikiria Angel atakuwa yuko wapi, lakini akiwa ndani ya kituo cha polisi cha Oysterbay, basi akapokea taarifa nzuri sana kwamba Angel amepatikana Mikumi na hata aliyemchukua mtoto huyo naye yupo. Basi tutaenda kuzungumza na mama, naye ataenda kutuelezea kidogo imekuwaje na nani alipa taarifa hivi na hivi, afu baadaye tutaweza kujua nini ambacho kinaendelea. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Hashim Ibrahim. Twende tukamsikilize Mama Angel na atuelezee basi furaha yake ya leo. Mama Angel, kwanza hongera za toka jana.
Asante dadangu. Nzuri.
Maana jana naona kwamba kwanza kulikuwa kuliki ndani ya siku 3 na bado nilikuacha kwenye hali mbaya sana hata ya kushindwa kuinuka pale kitandani.
Kwa kweli nilikuwa siwezi, yani siwezi takriban toka Ijumaa mpaka jana ni siku kama ya 4. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kula wala kunywa, kwa kweli nilikuwa niko hoi. Yani ninamshukuru Mungu, siwezi kuelezea. Yani furaha yangu ni ajabu, ni ajabu. Siwezi kuelezea yani.
Ilikuwaje kwanza na taarifa umepata muda gani? Au ulipofika Oysterbay walikuambia kwamba tayari mtoto kashapatikana?
Nilipofika Oysterbay nilijiandaa kama kawaida kuja Oysterbay kwa ajili ya kupata mawasiliano ili tuende kwamba kule kwenye uongozi wa shule tukaonane na ubalozi wa Uganda karibu, ili tupate CCTV kamera ili tujue hatua inaanzia wapi, labda mtoto amechukuliwa na gari gani, ili maaskari waanzie hapo. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo nakuja mimi ili tupate hiyo hatua. Mara ghafla tumekaa kusubiria hiyo habari kwamba tunaanzaje, mara akatokea mtu akampigia madam ambaye ni madam wake Angel, akaambia mbona kama kuna mtu ametokea shule huko amesema kuna mtoto ambaye amepatikana Morogoro Mikumi, amevaa nguo za shule za Oysterbay. Ndio akasema amevaa nguo za shule Oysterbay, hebu kwanza subiri, anaitwa nani? Akasema anaitwa Angel. Angel anajua kujitambulisha, Angel Albert Kamugisha. Kwa hiyo akasema basi ngoja kwanza niulize kwanza wenzangu, jamani huyo mtu amekuja anaweza kuja hapa Oysterbay polisi? Kweli yule mtu akukawia akaja hapa Oysterbay polisi, ambaye ni mkaka. Alipokuja hapa Oysterbay polisi ndo akaanza kuelezea. Yaani jamani nina furaha, yani nina furaha sio kawaida. Nina furaha Daimelda, yani siwezi kueleza.
Aha. Na sasa hivi taratibu zikoje kwamba umeshapata taarifa kwamba mtoto kapatikana Mikumi, nini ambacho kinaenda kufuatia sasa hivi?
Yaani kwa sasa hivi ilivyokuwepo ni kwamba mtoto kapatikana Mikumi, afu amekabidhiwa kwa huyo mama. Kuna mama amemkabidhi, japo huyo mama alikuwa hatamani kumchukua yule mtoto kwa sababu kaokotwa kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo akasema mimi sitaki, labda mumpeleke kituo cha polisi. Lakini huyu mkaka akamsi, naomba umuhifadhi huyo mtoto, umpe chakula, umsaidie, alafu then tufanye utaratibu tupate mawasiliano na wazazi wake ili aweze kurudi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata mawasiliano. Kwa hiyo sasa hivi tuko hapa Oysterbay tunajiandaa kuondoka kwenda Morogoro Mikumi kumfuata Angel. Angel tumehakikisha kwa sababu hata picha za kaka alizozionyesha akasema ndio huyu, na tukahakikisha kweli ndio huyo. Ndio huyo Angel. Jamani, yani nashindwa kuelezea jamani, wa Tanzania nina furaha, nina furaha sio ya kawaida. Nina furaha.
Na umeweza kupata mawasiliano na mtu ambaye yuko na Angel kwamba Angel anaendelea vizuri?
Ya, mawasiliano tumepata ni kwamba huyo mama kakubali, ameridhika, amesema yeye atamuhifadhi mpaka tutakapotokea.
Kwa sasa hivi safari mnaelekea kwenda Mikumi.
Sasa hivi tunaelekea Mikumi, yani tunaelekea Morogoro kwenda kumchukua mtoto.
Okay. Basi mwisho, neno la mwisho kwa Watanzania, kwa watu ambao walikuwa wanakufuatilia, kwa sababu mama wengi walisikia uchungu sana baada ya ile habari kuiona, na kila mtu alikuwa katika sintofahamu.
Yani ninawashukuru Watanzania, sina maneno mengi ya kusema, yani nina machozi ya furaha, yani sijui nieleze vipi yani. Ninawashukuru sana Watanzania, yani mmelia pamoja na mimi, yani hamjaniacha, yani nina furaha, ninasema Mungu awabariki sana, yani awabariki. Yani nashindwa kuelezea, ila kwa ukubwa Mungu atawalipa kila mtu kwa sehemu yake alichofanya. Mmemtupia Angel kila sehemu, yani connection zile mlizotupa Angel amepatikana. Jamani, asanteni Watanzania, Mungu awabariki sana sana.
Aha. Basi Mama Angel, sisi tunaomba tukushukuru na sisi.
Sisi kama Global TV tunataka tujue mpaka Angel atakaporudi, basi tumuone Angel, tufurahi kwa pamoja.
Amen. Mtamuona. Yani mtamuona na nitamuita Daimele, utamuona, mtamuona wa Tanzania.
Okay.
Yani mimi nina furaha, sijui nisemeje. Mtaiona furaha yangu. Yani nina furaha sana. Sinajua mzazi na furaha yani.
Haya, asante sana. Basi naomba pia tuishukuru jeshi la polisi kwa maana nao pia katika harakati tunafanya huku nao wanafanya harakati zao.
Ninawashukuru pia jeshi la polisi kwa sababu walifanya kazi na mimi toka siku ya kwanza day, yani walikuwa pamoja na sisi, tumezunguka nao kila sehemu. Yani mkubwa wa kituo cha polisi Oysterbay ninamshukuru sana. Ninashukuru viongozi wale ambao wote wamehusika yani kufanya hili jambo liwe kwa wepesi. Zaidi ni Mungu alifanya, lakini kwa ukubwa wamefanya kwa sehemu yao kubwa sana maaskari na wote ambao wamehusika yani kufanya jambo hili litimie. Nawashukuru sana, nawashukuru sana maaskari zetu, mko vizuri.
Okay. Mama Angel, mimi naomba nikushukuru. Nafikiri tutaenda kidogo tuzungumze na kaka ambaye kama atakuwa yuko tayari na yeye tuzungumze naye, naye alipataje taarifa kidogo, ili tuweze Watanzania basi wabaki katika akili yao nayo iwe sawa, waelewe kinagaubaga ambacho kimetokea.
Kwa jina naitwa Albert Faustin Kamugisha ambaye ndio baba yake Angel Albert Kamugisha. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa jambo lilotokea la kupatikana kwa mwanangu. Napenda kutoa shukrani kwa walimu wote, napenda kutoa shukrani kwa jeshi la polisi, napenda kutoa shukrani kwa watu wote waliosaidia broadcast na kila kitu. Asanteni sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kupatikana kwa Angel kulitokea mtu ambaye alitoa taarifa shuleni na baadaye akatoa taarifa Oysterbay Polisi. Tuko naye hapa kijana ambaye ni Msamaria mwema, yeye ataeleza Angel amempataje na alipataje taarifa. Habari kaka?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Nicholas Valentine.
Nicholas, kwanza tunakushukuru sana kwa kufanikisha kupatikana kwa Angel au kutoa habari Angel mahali alipo. Tunapenda kufahamu ilikuwaje au umejuaje hii taarifa mpaka umeweza Angel kupatikana au kutoa taarifa kwa wazazi kwamba Angel yupo. Yaani wewe imekufikiaje, ulijuaje?
Mimi jana mchana saa 6 nikapigiwa simu kutoka nyumbani kwetu Morogoro. Sababu mimi naishi Dar es Salaam lakini mwenyeji wa Morogoro. Baada ya kupigia simu mama yangu mzazi akaniambia kuna dada yako amekuja, lakini amekuja na mtoto. Yule mtoto yeye akawa hamuelewi mtoto ametokea wapi. Yule dada alipofika pale hakukaa, akamwacha tu yule mtoto, alafu akamwambia mama, nakuja sasa hivi.
Na wewe ni dada yako kabisa?
Ni dada yangu kabisa. Lakini dada yangu yule hayuko sawa kiakili. Mwaka wa 5 anasumbuliwa na matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo alipomwacha pale yule mtoto, mama akakaa naye, lakini unajua kukaa na mtoto ambaye sio wako, humjui. Akanipigia mimi simu. Baada ya kunipigia simu akaniambia dadako amekuja, ameniachia mtoto, lakini huyu mtoto simjui. Nikamwambia mama, kaa naye mpaka jioni, asipokuja nijulishe. Baada ya kufika jioni, dada akawa hajarudi pale nyumbani. Mama akanijulisha, kwa sababu yeye mwenyewe mama alikuwa na wasiwasi. Baada ya kunijulisha nikamwambia basi nenda kwa mwenyekiti au kwa mjumbe katoe taarifa. Baada ya kutoa taarifa kwa mwenyekiti ili kuondoa ule wasiwasi, sababu alikuwa anaogopa hata kulala naye. Baada ya kutoa taarifa kwa mwenyekiti, ndo akarudi naye nyumbani akalala naye. Sasa asubuhi nikampigia tena simu kumuuliza vipi dada amerudi? Akaniambia hajaja kabisa. Basi mimi nikasema hebu nikamwambia nitumieni picha za huyo mtoto. Akanitumia picha. Aliponitumia picha, yule mtoto alikuwa amevalia sare za shule. Nikamwambia someni kwenye hiyo t-shirt kuna ile shule ni shule gani? Baada ya kusoma imeandikwa Oysterbay Primary. Nikamwambia kama Oysterbay Primary wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, kwa vile mimi nipo Dar es Salaam, basi asubuhi nitaenda shuleni. Nikifika shule nitawaonyesha picha za mtoto, nitawapa na maelezo. Kama mtoto ni wa shule ile basi atakuwa amepatikana, lakini kama mtoto sio wa shule ile basi nitawaambia mpelekeni kituoni. Ndivyo ilivyokuwa. Asubuhi mimi nimetoka nyumbani, kabla ya kwenda kazini kwangu nikaamua nipitie pale shuleni. Nilipopitia shule, nilipowapa maelezo, nilipowaonyesha na ile picha ya mtoto, wakamuona wakasema kweli mtoto ndo huyu na amepotea tangu Ijumaa. Basi tukatoka pale shuleni tukaingia kituoni Oysterbay. Nimetoa maelezo, nimeandikisha pale maelezo, afande kanioji, nimempa maelezo yote, kwa sababu nimefanya hivyo ili kuondoa ule wasiwasi. Unajua yule ni mtoto sawa, alafu kingine pia ni binadamu.
Binadamu.
Huwezi kukaa na mtoto wa mtu hujui ametokea wapi, kuna matatizo. Kwa maana nimeamua kuja kutoa taarifa Ili kama kuna mhusika mzazi apatikane, na kweli mzazi amepatikana, alikuwa anamtafuta mtoto, amuona picha ambazo nimetumiwa, ni kweli mtoto wake. Basi kajadiliwa pale namna ya kumfata mama mtu mwenyewe akawa, unajua ukishapoteza mtoto ile kukaa kusubiri, yani ile mpaka atoke kule aje huko, akaona kama anachelewa. Kwa hiyo amependekeza nimpeleke akamchukue mtoto wake apate kurudi naye.
Mwende pamoja. Aha, kwa hiyo mtoto pia anaendelea vizuri kiafya.
Mtoto anaendelea vizuri sana. Hata leo asubuhi nimepigia simu, nimeongea naye, hata mtoto mwenyewe nimeongea naye, yuko safi kabisa, hana shida yoyote.
Sisi tunaomba tukushukuru pia kwa moyo wako, kwa kujitoa na hata kuona kabisa mtoto anatafutwa, anaenda hivi, ngoja basi niende sehemu husika. Tunakushukuru.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, basi hii ndio safari ambayo tumeianza toka jana kuhusiana na kumtafuta mtoto Angel, lakini Mungu ameweza kuleta neema yake na leo mapema taarifa imepatikana kwamba amepatikana Mikumi. Hivyo anaenda mama pamoja na Msamaria mwema ambaye dada yake ndio alimchukua huyu mtoto, wanaongozana kwenda Mikumi kwa mama yake kwenda kumfuata mtoto huyo. Basi mimi naomba niwashukuru sana jeshi la polisi, niwashukuru pia walimu wa shule ya Oysterbay ambao walikuwa bega kwa bega na mama, hawakumwacha kwa ajili kuhakikisha kabisa kwamba mtoto anapatikana. Mimi naomba nikushukuru. Mimi Madam Tema, nyuma ya kamera niko naye Ashim Ibrahim. Endelea kutizama Global TV. Asante.